Unakuja kujuta baadaye. Kwa hiyo kwenye mpira ndio matokeo. Tumecheza vizuri lakini matokeo sio mazuri. Sasa najua kwamba watu wana jazba kwamba kocha hawamtaki, lakini kocha afanye nini wakati wachezaji wetu wamekosa magoli za wazi? Na kama tungekuwa tumefunga magoli mawili kipindi cha kwanza, tungekuwa tunamsifia kocha. Sawa. Kwa hiyo naomba wanachama wawe na subra, bado mashindano ni marefu haya, bado kuna pointi 12 za kwenda kuvuna, tutatoka.
Mzee Azim, pengine hii
Unaona, kwa hiyo naomba tu wanachama na wapenzi, najua hawajafurahi, lakini wawe na moyo wa kusapoti timu ili tuweze tukapata matokeo mazuri.
mechi ya tatu nyumbani mnakosa matokeo, nini
Na?
Mechi ya tatu mnakosa matokeo nyumbani.
Sawa, tumefungwa, lakini tusubiri tuendelee na mashindano haya, tutaangalia yatakayotokea. Lakini nyinyi wote ni mashahuda na wapenzi ni mashahuda kwamba tumekosa magoli mengi sana. Sasa kocha anakuwa na shida gani? Kocha hawezi akafunga mpira. Kocha kazi yake kufundisha, lakini ukikosa mwenyewe alafu unamrukia kocha. Kwa hiyo tuwe wavumilivu na tuweze
Wanasema michuano ya kimataifa matumaini yanakuaga uwanja wa nyumbani. Kupoteza mchezo wa kwanza nyumbani inaleta ishara gani kwa mnyama katika safari yake?
Kikawaida mwanzo mzuri ni nusu kumaliza kazi, lakini imetokea bahati mbaya, tumefungwa, lakini tuna timu nzuri, tutaweza kuendelea na mashindano na kufika robo finali.
Lawama zote hizo ambazo unazisikia za mashabiki wa Simba, pengine ulivyoona na ulivyotazama wewe, ni ubora wa kocha ama pengine ni nafasi anazozitumia za wachezaji ndio zimeangusha leo?
Labda niseme ni siku tu, siku haikuwa ya kwetu, ndio maana sawa. Sasa tumewasikia wanachama, tutaifanyia kazi, tutaangalia.
Mtalifanyia kazi swala la mwalimu?
Mimi sina shida na mwalimu, tusubiri tu ili timu itakaa vizuri.